Sana mtusamehe watu kwa kwenye live pale, taratibu ukawa umekaa vibaya, lakini tumerekodi ya video itakayotusaidia na itakayo replace kile kipindi cha live ambacho tulikuwa nacho. Bwana ndio uzidisha maombi, Bwana atatupatia simu nyingine kubwa na nzuri ambayo itatufanya tuweze kuruka live bila matatizo yoyote. Simu ianze kupata moto yenyewe, ndio maana ikaa ina scratch. Kwa Mungu atubariki sana. Okay, leo tunajifunza na somo linaloitwa ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni. Bible inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, taanzia mstari wa 9. Bible inasema, kwa hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho. Haleluya. Kwa Mtume Paulo anaandikia Wakolosai kwamba sisi nasi tuliposikia habari zao za upendo wao katika roho, akasema tukawa tunawaombea Mungu awajaze maarifa ya mapenzi yake. Kwa hiyo kuna maarifa tunayohitaji. Mtume Paulo anasema mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote. Kwenye kila eneo la maisha mjazwe hekima, lakini anasema na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Kwa Paulo anasema, anatupa picha, kuna kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Huwa tuupati kwa kusoma SUA, kwa kusoma DIT, UDSM, UDOM. Upati kwa kusoma vyuo vya Iringa, Tabora, vya Most, Mbeya. Upati ufahamu wa rohoni kwa kusoma hayo mambo. Ufahamu unapatikana kwa mambo ya rohoni. Unatakiwa uwe mtu wa rohoni ili uweze kufahamu kwa ndani hivi vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima uwe mtu wa rohoni, lazima uwe umebobea kwenye mambo ya kiroho. Kwa Mtume Paulo anasema, Mtume Paulo sasa anatuambia hapo kwa kina kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Kwenye ile video ya live kule nimesema kuna eneo fulani hivi nikasema kabisa, unakuta mtu anashangaa amekabwa. Amekabwa hivi na pepo usiku amemshindilia hivi nini, alafu baada ya kukabwa anajaribu kumwamsha jirani yake, amka James, amka Petro, amka, na jirani yake hajaamka. Mpaka baadaye anasikia, hapa niseme Yesu. Akiwa anataka atamke Yesu, hawezi kuitamka Yesu moja kwa moja. Ye Bwana, yani inaisha ye mpaka inakuja kitu kama Yesu. Amekabwa sana. Anasema mbona mimi nimekabwa na nimeokoka? Hiyo ni ishara kwa habari ya mambo ya rohoni, kwa ufahamu wangu wa mambo ya rohoni, hiyo ni ishara kwamba roho yako ni dhaifu sana. Your spirit is too weak. Roho yako ni dhaifu sana ukilinganisha na, yaani mwili una nguvu kuliko roho yako. Mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Mwili wako unaweza ukaucontrol mwili wako. Ndio maana unahangaika, yaani ukiona ile, yaani unataka kusema Yesu Yesu, ni roho yako ndio inataka iseme kwa jina. Mkono unakataa kuinuka, mguu unakataa kuinuka, kichwa kinakataa kufunga, sababu mwili una nguvu kuliko, yaani una nguvu kuliko roho yako. Na ni kwa nini ndio una nguvu? Kwa sababu huo mwili bado haujaomba. Haujaomba kwa kiwango cha kutosha. Kwa hiyo unahitaji uombe sana. Kama mambo hayo yanakutokea, unahitaji uombe sana. Wengine kwenye ndoto anamuona tu mwanamke kwenye ndoto anapita, alafu ghafla anashangaa ameamka asubuhi mbegu za kiume zimetoka, lakini kaota ndoto ya mwanamke. Wengine labda shetani anakupitishia mpendwa, mpendwa unasaidia anakupitishia, halo kaka Festo. Anaamka asubuhi anakuta tayari vitu vimeharibika. Sasa kai nimemwona mpendwa. Na kuna wengine Sasa huo ndo wanaume bwana, lazima watoe mbegu zitatoka, lakini sio kwa utaratibu huo. Sasa huo utaratibu unaonyesha roho yako ni dhaifu sana kwa mwili wako. Mwili wako unaweza ukaucontrol. Kwa hiyo mwili wako unatengeneza scenario ya wanawake, unatengeneza scenario ya mabinti. Sijasema umeota umefanya mapenzi, umeota umekuona kabinti kamepita na wengine wanaota binti yuko uchi kabisa, anaota hivi, anakuta mpaka mbegu zake zinatoka. Hiyo inaonyesha mwili wako una nguvu kuliko roho yako. Bado wewe uko kanali, uko kimwili bado haujawa too strong, haujawa na nguvu kwenye mambo ya kiroho. Sasa huu ufahamu unatakiwa ufahamu. Ndio maana Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorinto, Wakorinto kwanza sura ya 12 anasema kwa habari ya karama za roho sitaki mkose kufahamu. Sababu kuna nguvu ya ufahamu, kuna nguvu ya kufahamu jambo. Bible inasema hawajui nini. Bible inasema kwa Zaburi 82:6 Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, ndio maana wanatembea gizani. Haleluya. Kwa kuna mtu hajui wala hafahamu kwa sababu anatembea gizani. Pia Bible inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuna maarifa ukiyakosa utashindwa kuyafahamu, utaangamizwa. Shetani atatumia kukuangamiza. Haleluya. Kwa mfano, kuna some indicators. Unakuta mtu ameamka asubuhi anasikia huzuni ya ghafla, huzuni kubwa imemjaa, haja mkosea mtu, haja gombana na mtu, ila anasikia huzuni. Kumbe ndani ni indicator inampigia hodi kwamba kuna jambo halijakaa sawa kwenye mambo ya roho. Inawezekana labda ndugu yako anaumwa, inawezekana labda shetani amepanga ampe ajali babako mzazi, lakini kuna ka indicator kana click ndani. Sasa mtu asiyeelewa akiwa ndo amekosa, anasikia neno limeamka, sina vibe kabisa mwanangu leo. Hauna vibe. Hichi sio vibe. Wewe umekosa ufahamu wa kiroho. Mwingine anakaribia mitihani ndo anaona hivi, au matokeo ya chuo yanakaribia kutoka ndo anakosa amani tu ghafla. Kumbe shetani amempangia sako, shetani kampangia disco, mitihani ambayo alistahili avuke, lakini shetani akaipindisha. Ndio mtu anakosa amani, kosa amani kabisa, anasikia kutapatapa, nini kinatokea? Kwa sababu huyo mtu tu amekosa ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe kuna ufahamu wa rohoni unabidi uwe nao. Kuna spiritual knowledge, kuna spiritual understanding inabidi uwe nazo. Mwingine hauelewi vizuri ulimwengu wa roho. Ni kweli ni binti mrembo, anajua kupaka makeup, anasuka nywele za bei, ana hela, anajitegemea. Binti akiingia kwenye mahusiano, yeye ndo anayejali sana, anakea, anampa zawadi jamaa, lakini anaachwa. Sasa kwani mimi na ubaya gani? Wengine mpaka wanakuja makanisani, mimi na ubaya gani Mungu, mbona siolewi? Wewe ni mzuri sana, lakini kuna ufahamu wa rohoni umeukosa. Inawezekana kuna watu wamekuzuia rohoni usiolewe. Sasa huo ni ufahamu. Ndio maana kuna familia unakuta kuanzia mama, bibi, wote watu wana matatizo ya tumbo. Sasa akikosekana mtu ambaye ataukosa ufahamu wa kung'amua kwamba haya mambo ni ya kipepo, na yeye ataumwa magonjwa ya tumbo, wote wataumwa tumbo. Kwa hiyo unahitaji mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye understanding, mtu mwenye uelewa wa kiungu wa kung'amua kwenye hali yoyote unayoiona, iye kuna mambo ya kiroho anayaona pale. Unamhitaji mtu wa hivyo, na wewe mwenyewe unahitaji uwe kiroho kwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikatoa tena mfano, unakuta mtu wanapendana na mtu wake, wanapostiana penzi la moto, love love, kuch kuch vitu vya moto, lakini baada ya muda fulani ashangaa jamaa amjibu simu zake, na huyu binti au huyu kaka kila siku analiombea jambo hilo, liwe ndo analinenea kwa lugha, sababu mapenzi yako yatimie, mapenzi yako Bwana yatimie. Alafu kumbe kwenye muono wa kimungu, Mungu anaona haya sio mapenzi yangu, na wewe kila siku shakara baba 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 baba, ni vile tu huelewi unachokinena. Lakini sometimes Roho wa Mungu anakupa maneno ya kunena, lakini ni kama njia ya kuvunja mahusiano ambayo sio sahihi kwako. Jamaa mmepindana, lakini ukiingia kuna baba namuombea mume wangu awe na kazi njema, repasata. Kumbe maana ya repasakataraba maana yake ni kwamba baba ni Roho wa Mungu. Baba anasema wale mitume walinena kwa kadiri Roho alivyowajalia kunena. Haleluya! Kwa kumbe Roho aliwajalia kunena. Roho ndo anayewapa maneno watu. Kwa inamaanisha hata kuomba kwetu, kunena kwetu ni kwa kadiri Roho anavyotusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ndo mtu anaanza, Roho anakupa maneno shakala baba laba, ninafuta mahusiano haya baba. Wewe ndo wewe kunajua unabubujika kwamba mahusiano yatakuwa salama. Kumbe rohoni unayafuta. Sasa baba, huyu sio mtu sahihi, sio mtu sahihi kwake, sio mtu sahihi kwangu, baba namfuta. Afu ukimaliza unashangaa ndo jamaa ajibu message yako, kumbe ulishamfuta roho. Sasa kama uelewi haya mambo, kama hauna ufahamu nayo haya mambo yatakusumbua sana. Unahitaji ufahamu wa kiroho. Kwa hiyo ili somo litakuwa linaendelea, usilikose, na Bwana atakubariki sana. Nataka nikuombee. Mtume Paulo akawaombea Waefeso katika kitabu cha Waefeso, Waefeso wa kwanza. Haleluya. Tunamalizia Waefeso wa kwanza 18. Bible inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Haleluya. Anasema macho ya mioyo yatiwe nuru. Kwanza tuanze mstari wa 17. Oh, 16. Sasa siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema tena, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mioyo ndo kuna, kwenye moyo ndo nafsi, kwa kuna ufahamu. Kwa hapa anamaanisha macho ya ufahamu wenu yatiwe nuru. Alafu anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa kuna ufahamu ukiwa nao itakusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu kwa ufasaha sana. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, namuombea mwanamke huyu, namuombea mwanaume huyu, namuombea kijana huyu, namuombea binti huyu. Bwana, mpe ufahamu wa rohoni, mpe aweze kuyafahamu mambo ya rohoni, asipigwe chenga na mambo ya rohoni. Shekarababokusiakalabada. Tunapoendelea kujifunza, mjalie kung'amua haya mambo, kuyaelewa haya mambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Nikiomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe sana Bwana. Ukiguswa unaweza ukatusapoti kwa sadaka yako, kwa sababu tunatumia bando na bando ni gharama sana. Kwa ukiguswa unaweza ukatusapoti kwa chochote, na namba yetu ya simu ni 0783 428 460, 0783 428 460. Jina linakuja Filomena. Mungu akubariki sana na Bwana akutunze katika jina la Yesu, amen.